Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Ellen Mkondya kuwa mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Hospitali ya Taifa Muhimbili. Dr. Mkondya ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Amemteua Bwana Justin Peter Mwandu kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Bima la Taifa NIC. Mwandu ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Tanzania Reinsurance. Amemteua Profesa Verdiana Grace Masanja kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya utafiti wa misitu Tanzania TAFOR. Masanja ni profesa wa chuo kikuu cha sayansi na teknolojia cha Nelson Mandela. Amemteua Bwana Griffin Venance Mwakapeje kuwa katibu mtendaji wa Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Bwana Mwakapeje alikuwa mkurugenzi idara ya huduma ya sheria kwa umma, Wizara ya Katiba na Sheria. Bwana Mwakapeje anachukua nafasi ya Bwana Kasmiri S. Kiuki ambaye za kipindi chake tarehe 7 Januari 2023. Amemteua Bi Fatma Mohamed Abdalla kuwa mkurugenzi mwendeshaji wa Puma Energy Tanzania. Bi Abdalla ni meneja wa kampuni ya Puma Energy nchini Geneva. Aidha, Bi Abdalla anachukua nafasi ya Dominic Thana ambaye amemaliza muda wake. Rais pia amemteua Bwana David Zakaria Kafulila kuwa kamishna wa ubia kati ya sekta ya umma na sekta binafsi PPP. Bwana Kafulila ni mkuu wa mkoa wa Simiyu mstaafu. Teuzi hizi zinaanza mara moja. Taarifa hii imetolewa usiku huu na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Mapema jioni ya leo Rais Samia vile vile amemtengua uteuzi wa kamishna Diwani Athmani Msuya aliyemteua tarehe 3 Januari 2023 kuwa katibu mkuu Ikulu. Aidha, Rais Samia amemteua Bwana Mululi Majula Mahendeka kuwa katibu mkuu Ikulu. Bwana Mahendeka alikuwa afisa mwandamizi wa ofisi ya Rais Ikulu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.